Ndugu waandishi wa habari, tumeitana tarehe ya leo kama ambavyo tumekuwa na desturi ya kuitana ili tuweze kuzungumzia mwenendo wa upokeaji wa wageni wetu ambao wanatoka katika mataifa Afrika kuhudhuria mkutano mkubwa kuhusiana masuala ya nishati utakaofanyikia hapa kwetu Dar es Salaam kwa tarehe 27 na tarehe 28 mwezi huu wa kwanza. Ndugu waandishi wa habari, mpaka sasa tumekushaanza kuwapokea maraisi, yani kwa maana ya heads of states and heads of government, ambao wamekushaanza kufika kwa ajili ya maandalizi ya kuhudhuria mkutano. Na hii inaonyesha wazi kwamba maraisi katika Afrika watafika wengi hapa kwetu Tanzania, na kama mjuavyo kwamba kila mkuu wa nchi au mkuu wa serikali anapohudhuria mkutano mkubwa kama huu huja na viongozi kwa maana wataalamu pamoja na baadhi ya watu wengine kulingana na mahitaji ya mkutano. Na kwa mantiki hiyo, hoteli nyingi za hapa Dar es Salaam zenye hadhi kubwa zimekwisha jaa. Hii ni fahari kwetu kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameuandaa mkutano huu kwa viwango vikubwa na viwango vya kimataifa. Kufuatia jambo hili, tumejadiliana kiasi cha kutosha na vyombo vya dola ikiwepo jeshi la polisi, na hivyo kufikia mwafaka kwa baadhi ya barabara kuzifunga na kuzifungua ili kuto kuleta usumbufu mkubwa kwa wageni ambao wanahudhuria mkutano huo. Taarifa ya jeshi la polisi kwa wananchi ilikwisha tolewa na kilichobaki ni kuendelea na utekelezaji. Na kwa mantiki hiyo, ni washukuru sana Watanzania na hasa wa Dar es Salaam wote kwa kuwa na mwelekeo sawa wa kuwakarimu wageni ili kutoruhusu msongamano mkubwa kama ambavyo imekuwa hapo awali. Na kufuatia sasa kufunga ama kufungua kwa baadhi ya barabara kwa siku chache, taarifa pia iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi mchana wa leo inasisitiza pia kuwa kwa siku mbili, kwa maana tarehe 27 tarehe 28, watumishi wa umma wa mkoa wa Dar es Salaam wanaweza kufanyia kazi nyumbani, isipokuwa kwa wale tu ambao mazingira yao ya kazi yatawataka kuwepo katika vituo vya kazi kama vile vyombo vya ulinzi na usalama, vituo vyetu vya afya au sekta ya afya, sekta ya usafirishaji na sekta ya fedha kama vile mabenki. Hii imekuja baada ya kuonekana kuwa kama shughuli zote zitaendelea kama zilivyo, maana yake ni kwamba barabara hizi chache ambazo tunazifunga na kuzifungua kwa muda fulani zinaweza zikaleta usumbufu mkubwa sana wa ama kuchelewa au kutokuwahi kabisa kazini kwa baadhi ya watumishi ambao wanafanya kazi katika maeneo mkutano unakofanyikia. Kwa mantiki hiyo, waajiri katika sekta binafsi wanashauriwa pia kuruhusu watumishi wao kama inawezekana wa mkoa wa Dar es Salaam kufanyia kazi zao nyumbani, na hasa kwa hii siku mbili, wakati ambapo mkutano huu utakuwa unaendelea katika mkoa wetu. Sambamba na hilo, kitu ambacho kinasisitizwa zaidi ni kuendelea kuvipunguza zaidi vyombo vya usafiri, kwa maana kama pikipiki, bajaji, magari na baadhi ya vyombo vingine vya usafiri kupita kwenye zile njia ambazo zinaweza zikaleta usumbufu mkubwa kwa wageni wetu ambao wamefika katika mkoa wetu. Na kwa mantiki hiyo, kama hakuna ulazima wowote wa mtu kufanya movement au mijongeo maeneo ya katikati ya miji yetu, kwa taarifa hii, maana yake hakuna ulazima wowote kwa hizi siku mbili, yaani tarehe 27 na tarehe 28, wakati mkutano huu mkubwa ukiwa unaendelea. Ndugu waandishi wa habari, pamoja na haya yote, sisi viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam tumeendelea kujipanga vilivyo kwa kushirikiana ninyi wananchi kuhusiana na kufanya usafi katika maeneo mengine yote ili Dar es Salaam iendelee kuwa kielelezo cha usafi katika taifa kwa ujumla. Aidha, tumeendelea pia kulinda mkoa wetu na mji wetu kwa ujumla kama ambavyo taarifa ya Jeshi la Polisi na vyombo vya dola ilivyokwisha eleza, na kwamba wageni wetu wote wanaofika katika mkoa wetu wasiwe na mashaka na matatizo yote yanayohusiana na masuala ya usalama wa taifa letu. Sambamba na hilo, baadhi ya njia mnaweza mkaona kuna magari mengi ya jeshi la polisi na hata vyombo vingine vya dola Wananchi wasiogope vyombo hivyo kwa sababu havilengi kuvuruga amani ya Mtanzania, bali vinalenga kuhakikisha wageni pamoja na wenyeji wanakuwa salama nyakati zote. Aidha, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anawatakia Watanzania na hasa wa Dar es Salaam wote kuendelea kuwa sehemu ya ukarimu kwa wageni wetu wanaokuja, kufuatilia mkutano huu ambao utarushwa mbashara katika vyombo vya habari vingi ili kuweza kuelewa adhima kubwa na heshima ambayo taifa letu limepewa la kuhost mkutano huu mkubwa ambao unatarajiwa kuhudhuriwa na marais wengi wa Afrika.